Na zile asabia ambazo watu wako nazo katika mapenzi ya madhehebu zao, katika mapenzi ya tariqa zao, katika mapenzi ya kila jambo ambalo wako nalo katika makundi yao, au mapenzi ya mashehe wao, watagundua kwamba kuna vitu vingi vimeingizwa katika dini, ma anzalallahu biha min sultan. Allah subhanahu wa ta'ala hakuviletea mwongozo, havina dalili katika dini. Na watu wataweza kutengeneza dini yao na kufanikiwa katika kuzipata radhi za Mola wao kama watayashika haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Majishun rahimahullahu ta'ala, sami'tu Malikan rahimahullahu ta'ala yaqul. Ibn Majishun asema nilimsikia Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, man ibtada'a fil islami bid'atan, yeyote ambaye atazusha katika Uislamu uzushi, yani akaliingiza jambo katika dini, akalinasibisha hilo jambo na dini, yaraha hasana, uzushi ambao anauona ni mzuri, kalileta jambo katika dini, analiona ni jambo zuri, basi mtu huyo faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Uhalisia utakuwa ni kwamba mtu huyo amedai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya khiana katika ujumbe wake, ule ujumbe aliyowatangazia watu, inni rasulullahi ilaykum jamia. Mtume alifanya khiana. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa na faida kubwa akayaficha, hakuyasema. Kuna mambo yalikuwa hayana shari wala hayana makosa, yeye akayaingiza kwenye makosa. Basi mtu huyo atakuwa amedai kuwa mtume amefanya khiana. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Allah anasema nimeikamilisha dini yenu. Fama lam yakun yawmaidhin dina, hivyo kitu ambacho katika wakati wa mtume hakikuwa dini, hakikuwa dini maana yake watu hawakukifanya, watu hawakumwabudia Allah, watu hawakujikurubisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama lam yakun yawmaidhin dina, kitu ambacho zama hizo za mtume sallallahu alayhi wasallama hakikuwa dini, fala yakunu alyawma dina, basi leo hii hakiwezi kuwa dini. Midamu wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam kitu hicho hakikuwa dini, maana ya kwamba hakikuwa dini, watu hawakukifanya, watu hawakujikurubisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi leo hii pia hakiwezi kuwa dini. Haya ni maneno wameeleza wanachuoni wa Kiislamu kwa namna walivyoyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na namna walivyoyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wewe unaweza ukauangalia mwongozo wa shekhe wako, lakini pia ukaangalia mwongozo katika jamaa yako, ukaulinganishe na haya maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shaka utagundua makosa katika kundi lako, na ukigundua makosa katika kundi lako, basi yaache yale makosa, na kwa kuyaacha hayo makosa moja kwa moja unakuwa salafi, pasina watu kukwambia kwamba Wewe unawajibika kuifuata manhaji salafi. Pale utakapokuwa umeangalia mulionayo katika kundi lenu, katika miongoni mwa bid'a ambazo mko nazo nyinyi mwaziona ni nzuri na mashekhe zenu wameziita ni bid'a nzuri, basi kwa kule kuziita nzuri, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala asema huyo shekhe wenu atakuwa ameitakidi kwamba mtume alifanya khiana katika utume wake, na hili ni kosa kubwa zaidi, kumtupia khiana mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama jambo hilo lilikuwa ni zuri, linawakurubisha watu kwa Allah, kwa nini mtume hakulibainisha kwenu? Kwa nini mtume hakulibainisha kwenye umma? Yani mtume awaletee watu ibada, awaelekeze watu na kuwafundisha namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ile ibada awaache watu wajipangie wenyewe kwamba nyie mkiamua kuifanya hivi ni sawa, na nyie mkiamua kuifanya hivi ni sawa, na nyie mkiamua kuifanya hivi ni sawa. Atakuwa mtume hajatekeleza wajibu wake, kwa sababu yeye wajibu wake ni kutufundisha na wajibu wake ni kutuelekeza namna alivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume amefikisha ujumbe kama ilivyokuja katika hijjatul wadaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa hutuba yake ndefu, na mwisho wa hutuba yake akawauliza masahaba, hal ballaghtu, je, nimefikisha ujumbe niliopewa na Allah? Na masahaba wakakiri kuwa mtume amefikisha ujumbe, na Allah, mtume sallallahu alayhi wasallam akamshahidilisha Allah juu ya hilo, Allahumma ballaghtu, Allah nimefikisha ujumbe uliotuma. Kama mtume amethibitisha kwamba aliufikisha ujumbe na amethibitisha katika maneno yake kwamba hapakubakia jambo lina kukurubisheni na pepo ila kakubainishieni, na linakuwekeni mbali na moto ila amekubainishieni. Haya yaliyofanywa leo na haya yanayozungumzwa leo, wapi kayabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukiwaangalia wale watu wenye kutangaza mapenzi ya Mtume katika miaka maalum na miezi maalum, hawampendi Mtume isipokuwa ukianzia mfungo 6 na kuendelea, ndio yanaanza mapenzi ya Mtume kwao. Wanampenda Mtume kwa msimu, na mapenzi yao ni kumsifu na kumpamba. Anakuwa refu, ana macho ya goroli, ana nyusi nzuri, ana rangi ya weupe iliyokwenda kwenye wekundu, ana mabega mapana. Hakuna zaidi ya kumwimbia na kumsifia kwa sifa mbalimbali. Kama hili lilikuwa jambo bora, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asituelekeze sisi Waislamu kwamba hivi ni sifuni, hivi ni swalieni? Ikawa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kaifia mbalimbali. Hawa wanaweza kumswalia kwa kunesanesa, na hawa wanaweza kumswalia kwa kawaida tu, na hawa wanaweza kumswalia kwa kupigia natwari, hawa wanaweza kumswalia kwa hivi, na wote hawa wakaitwa wanamswalia Mtume. Kwa nini Mtume akaliacha jambo hili adhimu lililobeba mapenzi yake? Na kumpenda Mtume ni dini, na kuyadhihirisha mapenzi ya Mtume ni dini. Kwa nini Mtume asielekeze umma wake? Na yeye anatuambia ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nari illa waqad buyyina lakum. Na leo ukiziangalia maulidi zinazofanywa katika miji ya bara ziko tofauti na maulidi zinazofanywa katika miji ya pwani. Kwa nini ziwe kaifia tofauti tofauti na zote zaitwa ni bid'a nzuri? Lau zingeliitwa sunna nzuri. Lakini angalia watu ambao wanadhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuonyesha kwamba wao ni watu wanahitaji kuhuisha maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jamii, wakaweka nidhamu na utaratibu, wataifanya da'wa yao Kila wiki, kila mwezi wapate siku 3, kila muda kadhaa wapate siku 40, kila muda kadhaa watapata miezi 4. Hichi ni kiwango cha chini. Kakipanga nani kiwango hicho? Na maelekezo hayo kayatoa nani asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo watu wawe na insafu, na wanapokuwa wanaambiwa kwamba hili jambo ni bid'a, si jambo dogo katika dini. Maneno aliyosema al-Imamu Malik na akayapa nguvu kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wewe utakapokuwa unaliona jambo ambalo Mtume hakulifanya, masahaba zake hawakulifanya, hakuna aliyelifanya katika qurunul mufaddala, ukaliona wewe ni dini, basi wewe utakuwa katika uhalisia wako kwamba Mtume alifanya khiana. Kuna ibada alizijua zina malipo makubwa, akafa na hakuzifundisha kwa umma. Kuna mambo aliyejua yana fadhila kubwa, akafa hakueleza kwa umma. Na haya ni makosa makubwa zaidi, na haya ni madhambi makubwa yanakufanya wewe kuingia katika hatari ya vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah aliyemtuma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo lazima Waislamu waishi katika maisha ya kutambua nafasi ya dini yao katika maisha yao na nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dini yao. Hii dini hatuifuati kwa kurithi kwa wazee wetu, wala hatuifuati hii dini kwa mazoea ya miji yetu. Watu wa mji fulani wanafanya hivi ikawa ndiyo dini. Hapana, bali hii dini inafahamika kwa kufahamika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo inakuwa dini. Kwa jambo ambalo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam halikuwa dini, basi pia katika zama zetu haliwezi kuwa dini, haliwezi kuwa dini. Ikiwa ni hivyo kwamba jambo ambalo halikuwa dini katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi haliwezi kuwa dini leo. Maanake jambo ambalo halikuabudiwa Allah katika zama za Mtume, basi haliwezi kuabudiwa Allah katika zama zetu. Usijikurubishe na Allah tabaraka wa taala, usijikurubishe kwa Allah na jambo kama hilo, kwa sababu halitakuzidishia wewe ila kukuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na halitakuzidishia wewe ila kukukurubisha kuwa karibu zaidi na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo utaona umuhimu wa Muislamu kuitambua dini yake, umuhimu wa Muislamu kuijua na kuisoma dini yake. Angalia katika riwaya aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi mashuhuri mara nyingi tunaisoma, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, pale aliposema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani. Walikuwa watu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo ya kheri, na mimi nikawa namuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya shari, nikichelea kuyaingia hayo mambo ya shari. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa shari, si tulikuwa katika jahilia na tulikuwa katika shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea hii khairi, khairi ya Uislamu msafi, hauna uchafu pande zake zote, Zimekamilika. Fahal ba'da hadha alkhairu min shar, hivi baada ya hii khairi tulionayo patakuwa na shar? Qala na'am. Mtume akamwambia ndiyo, kwa sababu Hudhaifa kaishaujua Uislamu na kaishaijua shari, hakupata tabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauliza swali lingine, wa hal ba'da dhalika ash-sharru min khair, baada ya hiyo shari patakuwa na khair? Qala na'am wa fihi dakhan. Mtume akamwambia ndiyo, patakuwa na khairi, na katika hiyo khairi patakuwa na dakhan, ukungu, kutakuwa na uchafu. Ni khairi. Tukumbuke kwamba mwanzo Hudhaifa akamwambia Mtume, tulikuwa katika jahilia na tulikuwa katika shari. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea kheri ambayo ndiyo Uislamu, ambayo ndiyo sunna. Swali, baada ya hii kheri patakuwa na shari? Mtume akamwambia ndiyo. Hudhaifa kumuuliza shari ipi? Kwa sababu ukishaijua kheri ni hii, shajua shari, kinyume cha ile kheri itakuwa ni shari, au kutakuwa na tabu katika hili. Mnisaidie kuelewa. Wewe umeelewa hivyo au tofauti? Umeelewaje? Ukishaijua hii ni kheri, maana yake kinyume cha kile itakuwa ni nini? Itakuwa ni shari. Hudhaifa hakupata tabu kumuuliza Mtume, lakini akamwambia Mtume, je, baada ya hiyo kheri, baada ya hiyo shari patakuwa na kheri? Jawabu ya Mtume akamwambia naam, patakuwa na kheri. Lakini Mtume hakuishia hapo, akasema wafihi dakhan, katika hiyo kheri kuna dakhan. Hapa ndo kwenye tabu, ni kheri alafu iko na dakhan. Hapo palikuwa hapana budi, lazima Hudhaifa aulize, na sisi wadogo zake tunaokuja nyuma tupate kujua na kuchukua tahadhari. Wafihi dakhan, katika hiyo kheri patakuwa na dakhan. Ni kheri lakini iko na dakhan, na kheri ya mwanzo haina dakhan, hii kheri ya pili ina dakhan. Auliza, wama dakhanuhu ya Rasulullah, upi huo uchafu? Hiyo dakhan iliyo kwenye kheri ni ipi? Jawabu ya Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya ya Muslim asema, qaumun qaumun yastannuna bighairi sunnati wayahduna bighairi hadyi ta'rifu minhum wa tunkir. Angalia ugumu uliokuwepo hapo. Dakhan iliyo kwenye kheri, uchafu ulio ndani ya kheri. Kheri ni dini ya Uislamu, umeingiliwa na uchafu. Uchafu ulio ndani ya dini ni huu: qaumun, patakuja watu, yastannuna bighairi sunnati, wanashikamana na kuzifuata sunna zisizokuwa zangu, wanazo sunna zao, lakini huo uovu wao wameuita sunna, hiyo shari yao wameiita sunna. Yastannuna bighairi sunnati, sunna yangu ni nyingine na wao wako na sunna zao zingine. Dalala zao na bid'a zao wameziita sunna. Yastannuna bighairi sunnati, wanafuata sunna zisizokuwa zangu. Hapa manake kuna sunna za aina mbili, au sio? Kwa hiyo kuna sunna ya Mtume, alafu kuna sunna isiyokuwa ya nani? Ya Mtume. Nitakuwa sawa kweli? Eti nitakuwa sawa sawa kwa hii maana kwamba kuna sunna ya Mtume na kuna sunna isiyokuwa ya Mtume, itakuwa ni sawa? Sio sawa. Na wewe Sheikh, Aliposema Mtume yastannuna bighairi sunnati, maana yake kutakuwa na sunna ya Mtume na sunna isiyokuwa ya Mtume. Itakuwa ni sawa maana hii? Sio sawa. Haya, na wewe watatu, wewe tayari shakuuliza Sheikh pale. Yastannuna bighairi sunnati, wanafuata sunna zisizokuwa sunna zangu. Hii maana inatufundisha kwamba kuna sunna za Mtume na sunna zisizokuwa za Mtume. Ni sawa au sio sawa? Ni sawa. Haya, tutaka ubainifu wa maneno yenu. Kila mmoja jenge hoja. Wewe uliosema sio sawa umeegemea wapi? Wewe na huyo mko sawa sawa, mtasaidiana kujenga hoja katika hili. Alafu na wewe tuambie ni sawa pia utusaidie, umejua ni sawa kivipi? Maana hii darasa yetu sio matablighi ya kuinua kitu tu, naam. Hii sio, haiko hivyo. Hii iko tofauti. Umeelewa, tunaendelea mbele. Haujaelewa, tunabakia hapa hapa mpaka uelewe. Kwa hiyo lazima utupe burhanun, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Anza wewe, mpata wapi hiyo kauli yako kwamba kuna sunna ya Mtume na kuna sunna isiyokuwa ya Mtume? Si sawa, bali zote ni za Mtume. Wewe mpata wapi haya maneno? Au ulivyo, wala usiogope. Yani sisi wote ni wanafunzi, kwa hiyo tusaidiana kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Basi nisikuchoshe. Wewe uliyesema ipo sunna isiyokuwa ya Mtume umeegemea wapi? Ha? Yepi? Maelezo yepi ndio yatoa? Kuna watu wanataka kupatia lakini hujapatia. Tayib, nisikuchoshe pia. Yastannuna, wanafuata sunna. Sisi tunapoishi tunajua sunna ni mwenendo wa Mtume, au sivyo? Sisi sote tunajua hivyo, sunna ni mwenendo wa Mtume. Mtume anasema yastannuna bighairi sunnati, wafuata sunna sio zangu, sio sunna zangu, lakini wameziita wao sunna. Manake kama sio za Mtume zitakuwa za nani? Ima za shaitani kupitia darueshi, ima za shaitani kupitia sharifu. Au nimekosea? Mnisaidie. Sunna ya shaitani kupitia kwa darueshi akaita ikaita sunna, au sunna ya shaitani kupitia kwa sharifu ikaitwa sunna, kupitia kwa maulana ikaitwa sunna, lakini sio ya nani? Sio ya Mtume. Wayahduna bighairi hadhi, na wanashikamana na miongozo, sio mwongozo wangu. Miongozo kapanga shekhe fulani tu, tarika yetu sisi ya Qadiria itakuwa hivi, tarika yetu sisi ya Shadhilia itakuwa hivi, tarika yetu sisi ya Tablighi itakuwa hivi, tarika yetu sisi. Kila mmoja akapanga utaratibu wa tarika yake, halafu ule mwongozo ukawa sio mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni shari imeingia kwenye nini? Kwenye dini ya Uislamu. Sasa kama wewe rafiki yangu na ndugu yangu huna haja ya kuijua dini yako kutoka katika mambai sahihi, utasalimika namna gani? Namna gani utaweza kufuata sunna usioijua kwamba hii ni ya Mtume au sio ya Mtume, pasina kukaa darasani ukasoma? Ameeleza athar al-Imam ad-Darimi katika Sunan kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, athari hii ameipa daraja ya marufuu kwa sababu mambo yaliyotajwa hapa hayazungumzwi kwa akili, ni mambo ya wahi. Akasema Abdullah ibn Mas'ud, kaifa antum idha labisatkum fitna yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunna, mtakuwa na hali gani kipindi ambacho itakapokuvaeni fitna, sio dini, fitna imekuvaeni, imeingia fitna mpaka ikaenea kwenye jamii yenu, wazee wakazeekea kwenye hiyo fitna, wakaota mvi kwenye fitna, na watoto wakazaliwa kwenye fitna, na ile fitna ikaitwa sunna. Fitna ikaitwa nini? Sunna. Yastanuna bighairi sunnati, fitna imeitwa nini? Fa idha ghuyirat, itakapokuja kubadilishwa, wakaja watu wakasema hiyo sio sunna, ni bid'a, hiyo sio sunna, ni hawa. Qila ghuyirat sunna, patasemwa Imebadilishwa dini bwana, imebadilishwa sunna. Siku hizi kila kitu bid'a bwana, hata wewe mwenyewe bid'a siku hizi. Wayasikia haya maneno, huyasikia? Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakum.